What I've done, my friend, is seen. You hata wewe umepita wapi? Last time ulipita hapo uliona lami hapa chini. Mi nataka muende mpite kwa constituency muone what we have done for the because nikisema watu wataanza kusema mimi najijengea jina. Just pass here and see what I've done. Enda pale milimani uone ni nini ile mabarabara ya kuenda huku London. Enda uone ile shule kubwa inaitwa Milimani Primary, what I've done there. Enda angalia maneno ya bursary. Uzuri yangu every time nikipea bursary, you are people whom I'm calling muje muangalie. So hii bursary yote tunapeana. Mtu huwezi kunieleza uniambie ati leo nitasimama Nakuru Town West niseme watu ati nianze kuwapea ati nipee kura na ili sina ile kitu nimewaambia nimefanya. My track record ni angalia Nakuru Town East na West. Enda compare what was there before I came as a member of parliament and what was here. People were running away from Nakuru Town West before I became a member of parliament to elsewhere. But now people are running back. Why are they running back? Because of infrastructure. Because of the way, if you go and ask IEBC, I have the highest, Nakuru Town West, I have the highest number of people who are transferring votes, voters. And then when I became curious as to why, I sent people to go and ask them, including what the IEBC, wakasema wanakuja kwa sababu wewe unapeana bursary pesa mingi. So are you telling me from where they are running away from? Hakuna constituency kama hii yangu. There is a constituency like this one, but there is no transparency in maybe giving out the bursaries. Go and ask what the IEBC. Go and look at the number, the highest number of people who have moved from other places to here ni wengi. So mimi nikienda kusimama kura, I only agree with President William Ruto on one thing. Ila alikuwa anasema hata jana that raia si wajinga, waende uangalie viongozi hao wamefanya kazi gani. I agree with him 100%. Hata mimi niko na hiyo bracket. I'm ready to go and tell people what I've done for them in Nakuru Town West. Actually today iko watu wanakuja kukunywa chai kwangu on Saturday na Sunday. Leo today I got curious and said hii watu wamekuwa wengi, nikasema ngoja tuangalie mahali mnapiga kura. Na mimi nikaenda na kiboko nikasimama nikasema sasa kila mtu unakuja kitambulisho tunaangalia tuone wewe unapiga kura wapi. The first five people tulikuja wawili wanapiga Kisii, watatu wanapiga, mmoja anapiga Bahati, mwingine anatoka West. Sasa nilianza kuwatandika, walitoroka karibu watu wote. Out of ile watu walikuwa 500, they remained around 50. Imagine mtu anatoka Bahati anakuja kunywa chai kwangu. So either ile watu ndio nakueleza na kumwambia track record tuko naye bana. And in any case, my friends, let me tell you, I was elected in 2013. I was elected in 2017. And in 2013 I was only member of parliament ya ODM. Na watu wakanipigia kura Nakuru Town West. 2017 wakanipigia nikikuwa Jubilee. 2022 wakanipigia nikikuwa Jubilee. Na hiyo wave yote ilikuwa ya UDA. What does that wewe hii inakumaanisha, inakuonyesha nini Nakuru Town West? It means Nakuru Town West watu wapigangi kura na ukabila ama na chama. Wanapiga kulingana na ile kazi umefanya. So that makes me think that I've done a good work. Hata nikitoka leo, my friends, I think I've left a mark. Kama hii lami nimeweka kila mahali, ile shule nimejenga pale, hii bursary nimepeana, sitatoa lami nikitoka. Ofisi nimejenga kubwa sana pale mahali mnakuja. Hiyo ni pesa ya Nakuru Town West nimejengea ofisi, na hiyo ofisi is now accommodating hata several government agencies. Tuko na vitambulisho hapo, tuko na chifu hapo, tuko na kila kitu. Sasa tuko na ofisi ya vijana wa Nakuru Town West hapo. Tuko na watu ya jua kali nimeweka hapo. Tuko na watu ya PWD nimeweka hapo. So if you ask me that pesa ile tunapata Nakuru Town West na maendeleo, there is value for money. I'm happy. Imagine I'm so happy that if today I'm not in leadership, I will be there saying that when I was a member of parliament, I did 1, 2, 3. I will be happy.
Concerning the development and infrastructure, mbona kuna lami unajenga pale Rongai?
Yeah, gani hiyo?
Ile pale past Gioto.
Hiyo, that is not Rongai. That's Nakuru Town West. The boundary. What happened? Those people were neglected for a long time. So wakakuja wakasema sisi tunataka tuwekwe municipality.
So we tukaangalia boundary. So boundary ikaenda ikawekwa mpaka pale Midas. Hiyo barabara ya lami ya Midas yokuja ya katikati ya lami, hiyo mimi ndio naweka. Kwa sababu ile ingine tunafanya na KeRRA, ingine tunafanya na KURA. Because hao watu for a long time walikuwa wanalia wanasema watu, they didn't know, we didn't know exactly where they are, whether they follow in Rongai or Nakuru Town West. Nikaenda nikasema hoja to review the boundaries, tukareview, tukakubaliwa, tukasema kufika hapo Midas kwenda juu, just before you go to Holyfield, hiyo barabara ya mwisho hiyo naweka lami. Hiyo watu ikasemekana wakuja Nakuru Town West Municipality so that they can get clean water, ndio wapate hiyo infrastructure, nikapeleka hiyo lami hapo.
Na jambo lingine moja kuhusiana na tukirudi pale Ol Kalou, tuliona kuna wanahabari ambao walikuwa attacked. Kuna zile gari ambazo zilikuwa nne zilikuwa zina move around town zikirushia watu canisters. Ujumbe wako ni gani kuhusiana na mambo kama hayo?
Ndio nimesema, I said that was wrong. Don't force people to vote for you. Ongea na watu. You know me, I'm one person who does not run away from responsibility. Nilienda nikasimama nikasema nitahudumia watu wote, nitahudumia watu ya Nakuru Town West. When you find journalists being mishandled, you find them wanakuwa wanapigwa, wananyang'anywa kamera, wanafanya nini, then the government is just looking at it. That is not right. Wacha ile watu sasa, ile journalist alichapwa, sijui ni mtu ya NTV. NTV, they have been sitting on the fence when the government has been doing wrong things. Mpaka sasa wamefanyiwa, sasa ndio unaona wanaamuka. If you look at what they have been writing from that time, now wanalima serikali mpaka lakini hawakuwa wanafanya hivyo. So it's a wake up call that ile kitu mwenzako anafanyiwa utafanyiwa kesho. Mimi nataka kusema kitu kama ile watu wangekuwa magari inajulikana, it was wazi imewekwa. Hata the owners wamesema ni waheshimiwa fulani, wamesema magari fulani, those vehicles are still there. Why are they not arresting those vehicles? Siweko mahali wenyewe wakuje wapelekwe kotini, waende kushtakiwa. That's what I said from the beginning, that the IEBC is not doing this work. He's supposed to ask the Inspector General aende akamate ile magari. Sasa kama wamesema gari ya mheshimiwa fulani ndiye ilikuwa hapo, si waende wakamate hiyo gari na driver na nani akipelekwe kotini. Nobody is above the law. We are all under the law. So hiyo ni makosa kubwa sana. Nyinyi wanahabari msitishwe. We will be there to defend you if anything wrong happens. So that was wrong. We tunakemea, tunasema ile ilikuwa ni makosa kubwa sana. Na watu ya interior, I was hearing the president saying that the National Police Service Commission is independent. If it's independent, why are they not arresting those people? Mliona huku Kisii kwetu mahali inaitwa Keumbu, askari walikuwa wanatembea na wahuni wanapiga watu mpaka kijana mmoja anaitwa Mapinduzi aliaga. Up to now nobody has never been arrested. Even the people, the leadership of that area, they said ni nani alikuwa amelipa watu pesa. Wacha niwaambie wadosi, hakuna mtu anaweza toka kwake aende kufunga barabara kama hajapewa pesa. Hakuna mtu atatoka na panga na kisu na nini aende kudunga watu huko kama hajapewa pesa. So the root cause of ile vitu inaendelea iko watu who are behind it. Na mimi nasema those people are behind it, let them be arrested and arraigned before the court of law. So that waseme why they financing goons like the ones we saw in Keumbu, they were being financed. Nothing has happened since that time. Some people are behaving like they are above the law. If you think you are with the system, don't think that system will be there for the rest of your life. Wacha tuwache legacy mzuri, that's what I'm saying.